Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad as-Sadiqul Amin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhadhiruna, wale ambao mnatufuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, lillahi walakal hamdu, tumemaliza Ramadhani na tumemaliza Eid Mubarak, na kama tulivyoambia kwamba tulikuwa Zanzibar katika siku hizi chache zilizopita, lakini sasa tumerudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza shughuli zetu za tiba. Na kama kuna mtu labda alikuwa kipindi kirefu alikuwa akisubiri tumalize mfungo wa Ramadhani ili aweze kuanza tiba, basi insha Allah tumerudi Dar es Salaam, anaweza kuja ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu kwa ajili ya kuendelea na visomo vya aina mbalimbali. Kama una sihr, kama una uchawi, kama una majini, kama umetupiwa matatizo mbalimbali, kama unahitaji kinga za kheri za tiba sahihi, kwa sababu kinga kubwa ni Qur'an. Lakini je, Qur'an ile ni sura gani? Ni dua gani utapewa ili mradi kusaidie kama kinga? Utapewa dawa gani kama kinga? Kwa hiyo inshallah unaweza kufika hapa Vikindu Magogo Matatu. Ni sehemu gani? Unapanda gari kama unatokea mjini mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala unachukua gari za Kisemvule, kwa sababu ukichukua gari ya Vikindu utakuja kushushwa Vikindu stendi, itabidi utembee kwa mguu. Cha muhimu tu utapanda gari ya Kisemvule, utamwambia akushushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu kuna bodaboda, waambie tu nipelekeni kituoni kwa dua kwa Sheikh Salum Damba. Wanapajua watu wote, mabodaboda wote wanapajua. Uje tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, kwa wale ambao wapo katika nchi mbalimbali, ndugu zetu waliokoko United Arabic Emirates, waliokoko Oman, waliokoko Qatar, waliokoko Sudani, waliokoko Marekani, waliokoko Sweden, waliokoko Canada, na wao vile vile tumefungua rasmi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala dua kuwafanyia. Na dua tumesema kokote inafika. Binadamu anapofanyiwa dua au anapoombewa, ikiwa mgonjwa, ikiwa ana sihri, ikiwa ana kokote kule, basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala dua ile itamfika. Leo tunaendelea, tumefungua na pazia letu la ndoto, na pazia hili limekuwa kubwa sana kwa sababu watu wengi wanataka wajue kile wanachokiota wakati wamelala kina maana gani, ili mradi mgongano wa maisha yao usingiliane na ile ndoto, au ile ndoto iwe ni khairun, iwe yenye kheri, ikampa bishara iliyokuwa nzuri, au ile ndoto ikawa mbaya, akaweza kuhangaika akajua kwamba ndoto ile ndo sababu ya yeye kuharibikiwa katika maisha. Na binadamu yanatokea mambo mengi sana katika maisha yao, na ndo maana binadamu huomba, bali insan ala nafsihi basira, kila mtu katika nafsi yake kuna jambo analo. Kuna watu katika maisha yao leo wanatamani sana kuolewa au wanatamani sana kuoa katika maisha yao, lakini hawa baadhi yao, sio wote, wana matatizo ya kuona baadhi ya majini ndani ya usingizi. Wanaona matatizo mbalimbali ambayo huenda ikawa ni sababu kwamba wao wasiolewe au wao wasiweze kuoa. Hasa leo nimekuja na mada ambayo itaonesha kwamba mwenye kuona majini namna hii ambao nitawataja, basi ajue hawezi kupata harusi kwa mwanamke na mwanamme hawezi kupata ndoa, labda atibiwe. Lazima nieleweke, mwenye kuona katika ndoto majini hawa ambao nitawaeleza au utaratibu huu ambao nitaueleza, kama ni mwanamke basi kuolewa kwake ni shida, harusi zake itakuwa zina majanga, na hata akiolewa biiradatillah, kwa uwezo wa Allah, ndoa yake itakuwa ina misukosuko, ndoa yake itakuwa ina matatizo, hasa ya mume, hasa ya kizazi, hasa ya kugombana baina yao, bainahuma. Lakini na mwanamume vile vile mwenye kuona ndoto hizi anapoingia katika ndoa, anaweza kuwa mgomvi katika ndoa, anaweza kuwa hamtamani mke wake, anaweza kumpa talaka wakagombana pasina sababu ya aina yoyote, kwa sababu alishawahi kuota ndoto kama hizi Au anaota ndoto kama hizi. Kwa hiyo ina maana kuna mambo hapa ni tofauti baina zauji wa zaujiha, baina ya mwanamke, baina ya mwanamume. Kwa hiyo wewe mwanamume ukiota ndoto hizi, tatizo lako na wewe ndio hivyo, utakuwa una ugomvi katika ndoa, utapata matatizo ya nguvu za kiume, utakuwa huna hamu ya tendo la ndoa, utagombana na mkeo, lakini na mwanamke vile vile atakuwa haisi ladha ya tendo la ndoa, atakubeba ujauzito, hata kibeba ujauzito itakuwa ni shida kwake, lakini vile vile akitaka kujifungua atapata shida, na tuseme hata akijifungua mtoto, manake innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hata Mungu akisema ajifungue mtoto kwa uwezo wake Allah, so akajifungua mtoto, basi yule shetani kitendo kile atakuwa hajapenda, ataanza kuishambulia ile ndoa na kumshambulia yule mtoto. Mtoto atakuwa labda hanyonyi vizuri, atakuwa analia sana usiku, atakuwa anashtuka sana, kwa sababu kisa ndani ya ndoa ile kuna hawa majini ambao anawaona ndani ya usingizi yule mwanamke au yule mwanamume anawaona ndani ya usingizi. Fil manami, katika ndoto zetu hizi, yadullu ala nasi, kwamba watu wengi wanaona watu wanawajia, mfano fulani bin fulani. Yani unaweza ukalala usiku ukamwota labda fulani bin fulani amekufata na ukawa unamjua kwamba huyu nimemuona mtu wa aina fulani, au nimemuona mama, au nimemuona kaka, au nimemuona dada. Yani wewe mwenyewe unaona katika ule usingizi wako, sawa eh? Kwa unaona wama huwa illa minal jinni, lakini kumbe wakati mwingine yule unayemuona, wama huwa illa minal jinni, yule unayemuona ndani ya ndoto sio kama ni binadamu, wakati mwingine anaweza kuwa ni jini, lakini wewe huwezi kutambua. Unaweza ukalala usiku ukaona mumeo amekuja kitandani kwako anataka kufanya tendo la ndoa na wewe, wewe ukaona labda nimemuota tu mume wangu, kumbe wama huwa minal jinni. Wakati mwingine anakuwa ni jini yule amekuja pale anataka tendo la ndoa na wewe, lakini anatumia njia ya sura ya mume ile mradi kuleta balaa katika ile ndoa. Lakini vile vile anaweza kutumia sura ya mkeo. Yani wewe mwanamme unaweza kulala usiku akatumia sura ya mkeo akaja katika kile kitanda, halafu ukafanya naye tendo la ndoa, kumbe ni sababu ya huyo jini. Idha kana laiban wa kadhalika lisaharatun, wakati mwingine anaweza mtu kujiwa na mtu katika ndoto, lakini mtu yule akawa ni saharatun, akawa ni mchawi. Yani tunazungumza wale kuwaona watu, maana tunaanza kabisa safari yetu. Anaweza mtu kuona, wakadhalika as-sahara, anaweza kuona wachawi katika ndoto. Yani unaweza kulala usiku lakini ukamwona mtu amekujia, labda amevaa kaniki nyeupe, amevaa kaniki nyekundu, au mtu unamjua, lakini ikawa mtu yule kumbe sio binadamu, lakini ni mchawi katika njia ya aina mbalimbali. Faman raa, basi mwenye kuona, sawa, annahu tuhawilu jinniyan, akaona usiku amelala anashughulishwa na jini. Yani mtu kalala lakini usiku kaona majini usiku wamemjia katika ndoto yake. Sawa, wamemjia katika njia gani? Kwa njia atakayowaona. Yuhawalu ala aljinni, amewaona majini qawiyan qaida, majini wale wamekuja ndani ya usiku lakini kumfanyia vituko. Anaona sasa amelala usiku lakini kaja jini. Jini wa aina gani? Labda alikuja subiani, subiani yule kajigeuza punda anamfukuza. Labda alilala alimwona jini, jini mahaba, jini mahaba yule amemkamata mwili wake anataka afanye tendo la ndoa. Labda kalala usiku lakini kamuona jini kaida huka anamfanyia vituko, lakini jini yule yeye hamjui, yeye anamuona tu, lakini anajua kwamba naota au nipo usingizini lakini namuona jini, yani nimeota lakini namuona jini. Kwa hiyo anasema minhu shay'un haslu lahu rizqin hanijun wa shadda lahu alkhabiru, basi ajue mtu huyu kama alikuwa kuna riksi ya ndoa, kama kulikuwa kuna riksi ya kuolewa, au kama kulikuwa kuna riksi ya kuweza kuoa au kuolewa, basi yadullu ala nafi'an thabitu innahu bil khairi. Hao watu ambao amewaona usingizini, hao majini wamekuja kuitoa ile riksi ambayo inataka ifanyike katika nyumba ile au katika maisha yake ambayo anaishi. Kwa hiyo ukiona majini hawa wamekuja ndani ya usingizini, wewe mwanamke, basi ujue kwamba wewe tayari harusi yako au mahusiano yako yanaingia kwenye matatizo makubwa kabisa, na huwezi kuipata ndoa kwa sababu tayari kuna viumbe ambao tayari washatizama maisha yako, wanahitaji kukuharibia kuishi na wewe. Aidha inaweza kuwa ametumwa na wachawi, Au wamekupenda tu wenyewe katika mwili wako kukufanyia ubadhirifu, au kuweza kuingia katika njia ambayo aidha umekoga katika bahari labda, au umekoga katika mito, au akakupenda kwa sababu na wao wanatamani kama sisi tunavyotamani, lakini wao hawaruhusiwi kumwingia binadamu, lakini wanafanya vile kwa sababu ya vituko katika maisha yao. Kwa anasema wa mraatin, na huyu mwanamke dallatin nasabu, kwamba dallat alayhi nasabu, kwamba ule ukoo wake yule mwanamke tayari ujue kwamba huyu binti yao kama aliposwa, kama tayari ameshaposwa, waweze kujua je, hii ndoa itakuwa, kwa sababu tayari binti yao alishakuwa usiku anaota ndoto mbaya, alishakuwa usiku ameposwa, lakini tayari anaingiliwa. Kwa dalata alayhi nasab, wale jamaa zake waweze kulijua hili sawa. Warubama alayhi ru'ya, na huenda zile ndoto ambazo anazoziota yule binti katika usiku, ala dha'fi alqalbi au albasar, kwa sababu ana hofu, anaogopa kumueleza baba au mama kwa sababu ya hofu, au albasar, au kukutana na mzee wake akamhadisia kwamba mimi baba, mimi nikilala naona kama nafanya tendo na mwanamke kwa mwanamme. Mama, unajua mtoto wa kike atakwenda kwa mama yake, mimi mama nikilala usiku lakini naona kama nafanya tendo la ndoa, sawa, na nishaposwa mimi inakuwaje mama, hili si tatizo. Kwa hiyo mtu alijue mapema, aweze kumwambia mama, au mama afanye maarifa, au yeye mwenyewe aweze kumwambia shehe kama hivi, umeona mitandao kama hivi, mwambie shehe, kweli tatizo hilo mimi ninalo, ili tuweze kuinusuru ndoa yako, kwa sababu ndoa yako haiwezi kukamilika na haiwezi kutimia ikiwa una vita vya kishetani, ikiwa una vita vya kijini kama hii hivi, basi wallahi alazim huyo mume ataacha kukuoa, na kama utaolewa basi wallahi alazim utakumbana na visiki na mitihani katika ndoa. Kwa hiyo tumekuambia hili ili mradi uweze kujitatua mapema kabla mitihani haijaanza. Tunajua labda unaolewa mfunguo tatu, labda unaoa mfunguo tatu, labda ushaposwa tayari, labda kuna mtu anataka akupose vile vile, labda una mahusiano ambayo tayari inasubiriwa tarehe ya ndoa. Hasa ili ndoa yako isiharibike, sawa, ili uwe biharusi mtarajiwa, na kusihi biharusi wangu na kusihi bwana harusi wangu kwamba tayari hizi ndoto sio nzuri, zinaweza kuharibu harusi yako ukapata mitihani ya aina mbalimbali. Faman raa, lakini wakati huo huo al-insana fi manamihi, mtu huyo akiona katika usingizi wake aljinni, majini, wafaqahu qarbun wa baitahun ru'yahu tadullu ala ihda thalatha. Anaweza mtu akalala usiku akaliona jini, lakini lile jini lina mikono mitatu, lina vichwa vitatu. Yani umelala ndani ya usiku lakini umeona jini ana mikono hii mitatu na vichwa vitatu, na wewe ni bi harusi au wewe ni bwana harusi. Tusikize vizuri, wewe ni bi harusi mtarajiwa au bwana harusi mtarajiwa, lakini ulilala ndani ya usingizi ukaona mtu ana vichwa vitatu na ana mikono mitatu. Maana yake nini? Innamal hasaran, ujue ndoa yako itakuwa ya hasara. Hii ndoa ambayo unakwenda kuingia itakuwa alhasarani, itakuwa na hasara, wa ala alhauni, na vile vile itakuwa ina vikwazo. Watu watagombana kwenye vikao, watu watapigana ngumi kwenye vikao, watu watashindwa hata kusalimiana kwenye vikao. Fa innaha tandhara lahum yakfu in kana ya'lamu aljinni yastaimunahu lirizqi ribasiya, kwa sababu yule jini ambaye anaitwa arribasiya mwenye vichwa vitatu na mikono mitatu amekuja kukuonesha kwamba ametumwa kuharibu ile ndoa katika njia yoyote isiweze kufanyika, lakini amekuja katika njia ya usingizi. Subhanallah, huyo ni jini wa kwanza. Dalili ya jini wa kwanza, ana vichwa vitatu na mikono mitatu, amekuja katika usingizi kukujia wewe bi harusi au wewe ambaye upo katika mahusiano. Amekuja katika njia pengine anakufukuza, unamuona au umemuona tu ukashtuka usingizini, basi ujue kwamba hiyo ndoa inaweza kuingia matatizo, kwa sababu huyu jini arribasu ni katika mashetani hatari ambao hawataki maingiliano baina ya mke na mume, kwa sababu yule anakuwa amemdhibiti aidha mwanamme au mwanamke. Kwa hiyo ni jini ambaye ana vichwa vitatu. Tunajua jini yule anakaa katika bahari, mara nyingi anakaa katika fukwe za bahari. Kwa hiyo asili yake ana vichwa vitatu na mikono mitatu, sawa, ana mashikio makubwa, ana mkia vile vile, na ukiangalia katika paji lake la uso hapa tayari kuna alama, kuna crown maalum, kuna alama ile wanaita dahallu darihi, kwamba inakuwa kama inatizama chini. Ndio akasema wale madajali wenyewe hasa ndio huyu jini ambaye wa kwanza kabisa ambaye biharusi kama utakuwa unamuota, unaota. Na mara nyingi sana anasema yadullu ala imarul au makil bihar, mara nyingi sana utakuwa huyu jini unamuota Ufukweni mwa bahari. Yani ukilala tu wewe unahisi uko ufukweni za bahari. Yani mtu ambaye analala akifumba jicho tu anahisi yuko sana katika fukwe za bahari. Yani yeye akilala kama mwanamume mwanamke anajiona yuko sana katika fukwe za bahari, basi anakwenda kukutana na huyu arribasiya alwiladati. Huyu arribasiya, ribasia huyu dakhalu darihi, kwa sababu anatoka katika nyumba yake ile, wa amalu fi darihi amalan, anakuja katika nyumba yako kufanya jambo. Yani anakuja katika nyumba ambayo wewe upo. Kwa mfano bi harusi labda anaishi na wazazi wake, au bwana harusi labda anaishi kivyake. Kwa hiyo anakuja katika ile nyumba yako, lisawaiki yadkhuluna darihi, anaingia katika nyumba ile, wayadhribuna bihi, anaichafua ile nyumba, anapiga vya kupiga, kwa sababu anajua wewe utaoa, anapiga vya kupiga. Wayuhajjam alayhi a'dauhu, na anafanya uadui ili mradi usiweze kuolewa na usiweze kuoa, fi baiti, katika ile nyumba. Wal asli fi ru'ya, na mwenye kuota ndoto hii asili yake aljinni, huyu ni jini, annahum ashabul ihtiyari al-umuri dunya wa ghurubiha. Anataka eti wewe maisha yako yote wewe usiolewe, umuri dunia, kwamba wewe usiolewe tena, ukae tu wewe usizae watoto, wewe usiwe na hamu ya mume, wewe ndoa zote aziharibu. Leo umeposwa mume yule, mara anamuua, mara kapata ajali, mara kairisha ndoa, mara sitaki tena kuolewa. Fi umuri dunia, amekamata maisha katika dunia. Kwa hiyo jini huyu ambaye ana vichwa vitatu na mikono mitatu ndio jini wa kwanza ambaye kama unamuota biharusi au bwana harusi ujue na dalili yake kubwa katika bahari, basi ujue kwamba wewe ni mmoja katika watu ambao ndoa zitakuwa za matatizo. Jini wa pili, famaraa, jini wa pili, annahu yamliku aljinni asabatu malkan adhima, anaweza mtu kuona usiku yeye amekuwa mfalme, tena mfalme mkubwa. Kwa mfano mwanamke anaweza kuota usiku ni biharusi, anataka kuolewa, akaota usiku labda yuko baharini labda, au yuko ndani ya bahari au fukwe, au yupo kwenye maji, lakini yeye amekuwa mfalme, yani yeye malikia. Yeye ndo nani? Yeye malkia, lakini yeye yuko duniani, lakini anajiona kwamba yeye amekuwa malkia wa bahari au malkia wa sehemu anayemiliki. Kwa mfano kama tuzungumzie yule malkia Sheba wa kule, malkia wa Sabai. Kwa hiyo wewe unajiona mwanamke kwamba wewe ni mfalme katika ndoto, unajiona kwamba una watu unawatuma, sawa, una watu wanakusimamia, umekaa katika kiti cha mfalme kile, umepewa crown ya mfalme tena. Lakini maeneo sasa, maeneo ambao ufalme wako unaupata ni ufalme wa baharini, yani unajiona falme yako baharini au kwenye mito au kwenye miti au kwenye makundi ya watu. Ina maana sehemu ngapi hizo? Sehemu nne nimetaja: kwenye miti ufalme wako, au makundi ya watu, au kwenye bahari, au kwenye mito, au kwenye maji. Anasema aljinnu, anasema almalaku, ufalme huo sawa, waduha unnasi, na watu wote watakuwa wanakushughulikia wewe, yani wewe ndo malkia. Sasa malkia, jiulize wewe malkia, lakini utakuwa una mume sawa. Katika ndoto wewe ni unajiona malkia, lakini mume wako nani? Sasa mume wako nakutajia ili ujue mume wako anaitwa idha kana hiyan wa ala asema mume wako huyo qarbu alayhi, atakuwa ni mtu wa karibu, nadharatan wajhu alayhi hauhani, katika sura ya kumuona huwezi kumfananisha na mtu yeyote katika dunia. Yani yule mume ambaye umemuona wewe, sababu wewe ni malkia lakini una mumeo. Sasa yule mume ambaye umemuona katika ile ndoto huwezi kumfananisha na mtu yoyote, maana hafanani na mumeo, hafanani na mtu yote, ni Mwarabu ambaye anatoka sehemu ambayo wewe huwezi kumjua. Wa huwa fi Shamharushi alqadhi, huyo ndo Shamharushi alqadhi, huyo ndo Shamharushi alqadhi. Jina lake anaitwa jini Shamharushi alqadhi. Huyu Shamharushi alqadhi ni katika mashetani bahar ambao wanakuwa wafalme. Unajua hizi bahari tunavyoona meli zinapita juu, lakini chini kuna ufalme, sababu majini wanasema nahanu dhurriyatina, sisi ni majini ambao wengine waliwahi kutembea katika miti, wengine wanatembea kwa miguu, wengine wanakaa katika vidimbwi vya maji, lakini wengine sisi tupo katika nini? Bahari. Kwa hiyo ili uweze kuwa wewe upo katika ile bahari sasa na uweze kuwa na mume. Kwa hiyo Shamharushi alqadhi, yeye huyu ni jini ambaye anakuja kuweza kukuoa au ameshakuwa amekuoa, na katika kukuoa kwake ni moja katika jambo la kukumiliki, lazima uwe mfalme akumilikishe zile falme. Kwa hiyo anaitwa Shamharushi alqadhi. Je, utamjuaje jini huyu kwa sura na kwa dalili gani? Jini huyu wakati wewe umejiona umekuwa mfalme usiku, ukikaa katika kile kiti cha ufalme, yule jini atakuwa anatoa harufu. Harufu gani? Atakuwa anatoa usingizini, lakini wewe unaota anatoa harufu nzuri ambayo harufu ile duniani mafuta hayo hamna, Lakini harufu ile kwa mbali kabisa utasikia kama miski nyeupe. Umekaa naye ndani ya ndoto, lakini anatoa harufu nzuri. Na wakati mwingine pale mmekaa katika bahari yenu, ndo jini yule kakukumbatia, basi subhanallah, unasikia raha kabisa, yani mume unamsahau katika njia mbalimbali. Basi ujue kwamba wewe, anasemaje shekhe, innahu al-a'dai yadkhulunaka alayka fi imra'ati al-qalbi wa fi al-manami ala qarbatin al-asfar al-mudarrina ala al-asrari. Wewe umepelekwa safari hiyo ya baharini na jini huyu amekudhibiti katika njia mbalimbali, tayari ameshakuoa. Hebu niambie, mimi ikiwa ni rais, nimekuchukua, nimekupa ulinzi, sawa, nimekupa mali, halafu aje binadamu wa kawaida aweze kukuoa, mimi nitakubali wapi? Kwa hiyo vita nitavianzisha baina ya mimi na yule anayetaka kukuoa, sawa, na tarehe yako ya ndoa na siku yako ya kuvishwa pete, sijui siku yako ya kupelekwa kwenye holi, mimi na hata ukiolewa nitahakikisha nitakupiga, kwa vile mimi jini, wewe hunioni, nikuharibie ndoa yako. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, ambaye sasa hivi tayari ushawahi kuota usingizini na unaota sana ndoto hizi kwamba uko bahari, lakini wewe umekuwa mfalme na mwanamume mwingine mfalme Shamharushi al-Qadhi, huyu jini Shamharushi amekukamata kabisa, lakini ana harufu, ana dalili katika dalili ambazo nimezitaja. Kwa hiyo huyu atasababisha jambo la kwanza kabisa kuiharibu siku ya ndoa. Jambo la pili, kumfanya mume achelewe kukuoa. Jambo la tatu, atasababisha mwanamume atakuwa kila siku ya harusi anabadilisha tarehe. Lakini jambo la tano baya zaidi, anasema shekhe, yashabu aljinni fil manami, atatoka yule jini usingizini, ala man dallat ru'ya, atakwenda kumtia ndoto yule mwanamume anayetaka kukuoa, atamtia ndoto. Ndoto gani? Atamwambia walmazabiri walghinai tadullu ala arbabi shu'ubulatin, atampeleka makaburini, atampeleka sehemu zile chafu chafu, atamtisha, alafu atamwambia wewe unataka kwenda kuoa familia ile, familia ile haya unayaota unayaona yanatoka kwao wale wachawi. Sikiliza vizuri, wale wachawi. Ukikutana naye siku ya pili mnazungumza tu hivi, mara kakasirika, sema ah, jana mimi nimekuota wewe kwenu hivi wewe kwenu kuna uchawi, umekuja kuniposa wewe. Wewe mbona mimi nakuona usingizini mama yako ananijia. Wakati mwingine yule jini anajigeuza mpaka mama yake mzazi anakwenda kumtisha yule binti usiku. Kumbe ni jini tu, anataka ile, anatia fitna, anatengeneza fitna yule jini Shamharushi al-Qadhi, ili mradi ile ndoa isifungike. Na zaidi mnapokutana mwanamke anakuwa ana hofu hata kukutana na wewe shida, yani kwamba basi inshallah, unajua ukiposa sehemu unaweza kwenda katika ile nyumba ukapeleka labda zawadi, haina tatizo. Hasa ile kwenda kwenye ile nyumba mwanamume anaogopa. Wakati mwingine kuna watu wangapi washacha mahari, ah, mimi nitakuoa lakini nimeshindwa bana, kila nikifanya mambo yangu hayendi, mara naota usiku ninageuka chui, mara naota usiku hivi kwa mimi naogopa mahari yako je, mimi nitasamehe mpaka mahari. Kuna watu wanasamehe mpaka mahari kwa haya matatizo. Ndugu zanguni wa kidunia, haya ni matatizo ambayo ndo jamii sasa hivi inayapata kwa asilimia 99 katika usingizi. Hasa wewe ambaye unasumbuliwa na haya, Shamharushi al-Qadhi huyu mwanamke, basi wallahi alazim nimekuandalia dua maalum, nifate katika namba yangu tuzungumze. Pengine unaolewa mfungo sita, pengine una mahusiano, pengine bado hujafanikiwa kwa lolote mpaka leo, ndoa zimekuwa mtihani, pengine umeachwa kwa mambo kama haya, basi tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tartaddu laka albasar, turudishe macho yako, wal asrari laka tumakkinu biaidihim, na tuwapangue hawa majini, ili mradi saraha laka, Mwenyezi Mungu akuletee annikahu, ndoa iliyokuwa ya salama, haina ushetani. Maana mimi nazungumzia ndoa ambayo ndani yake kuna ushetani na kuna uchawi. Namba tatu wa mwisho kabisa ambao nitazungumza kutokana na nafasi, yule anasema kwamba faman raa aljinni, lakini vile vile mtu huyu akiona jini, bi harusi au bwana harusi akimwona jini, sasa amemwona jini, walmuhabba tayari almuhabbabata alayhi alhaja, anafanya naye haja, wayas'a alayhi hajatahu, na anamaliza ile haja yake pale pale, sawa. Wadhu'il qamar fasada alladhina qila aljanaib, kwamba anafanya ile haja mpaka anamaliza. Usiku unajiwa na kiumbe, unafanya ile haja mpaka unamaliza. Mwanamke anafanya ile haja, yule jini anamuingilia mpaka anamaliza haja yake, na akijitizama sehemu za siri kuna zile shahawa zimebakia. Mwanamume vile vile anajua na ule mwanamke wa kijini anafanya tendo la ndoa mpaka anamaliza ile haja. Fa innahu, basi jini huyu ni wale wanaitwa, anasema tasiru ala nasi amraun fa radda jalaibu wa maqabiru al-adhrani, anaitwa makabiru al-adhrani. Nisikiza vizuri, Jini huyu ambaye anakuja unafanya tendo la ndoa, maqabilul adharani, wengine wakasema maqabilul adharani wa ila maqabilul adharani wa ila tarushi wa ila marishin bin Faris, wakamwita hivyo. Lakini jina maqabilul adharani, na kwa nini nataja haya majina? Nataja haya majina kwa sasa hivi wenye majini haya watapandisha, watapiga makelele, lakini nataka ujitibu. Ukiangalia katika kitabu cha Imam Ghazali cha Tawasimi Nisai cha Imam Muhammad bin Ghazali, alieleza historia ya huyu Maqabilul Adhrani. Ni katika majini, tazawaju, anaoa, lakini yumliku lahu almuhabbina, anapenda sana mapenzi. Unafanya naye tendo la ndoa mpaka unamaliza haja yako. Mkeo yuko kitandani, huwezi tena kumwingilia, au mumeo hawezi tena kufanya na wewe tendo la ndoa, na kila siku zikenda unaota wewe kwamba umepata ujauzito, unaota labda unanyonyesha, unaota labda unakaa. Kwa hiyo huyu ni Maqabilul Adhrani. Sasa huyu Maqabilul Adhrani ni katika mashetani ambao kaannahu qila lahu innaka tuhidu wa tadkhul, anakuja anapiga alafu anatoka, yeye hashughuliki na ile harusi yake. Yeye anachofanya kwamba ile ladhatan, kuondoa ladha tendo la ndoa na kukufanya wewe upate ile raha ya anayokupa wewe na kumwacha mume. Sasa ukiwa una dalili hii, harusi yako itakuwa ina mitihani mizito, na hata ukiolewa mashaka utaachwa, utarudi tu. Sasa nimekwambia haya ili mradi uje nikufanyie dua. Kama wewe uko WhatsApp, nitakuelekeza tunaweza tukafanya vipi, labda kama uko mbali katika nchi ya mbali, tunaweza kufanya vipi dua, nikakusaidia katika dua hii maalum. Lakini kama wewe uko hapa hapa Dar es Salaam, unaweza kuja Vikindu Magogo Matatu, nikakufanyia dua kwa muda wa siku 7. Lakini hata yule wa nje dua hii anafanywa siku 7, sababu kunachukuliwa kitambaa cheupe, dua yake kitambaa cheupe kile kinatiwa miksi, miski ile nyeupe, halafu inasoma dua ya kitambaa, inasoma dua zile, kinapimwa kile kitambaa ndani ya siku 7, kikipungua basi bado, kikizidi bado, zinasoma zile dua muhulikati sihr wal urbati, dua maalum ambayo dua ile unasoma, alafu kile kitambaa kinawekwa kinatundikwa, alafu inasoma dua, zinatoa buhuri pale. Hata kama uko Marekani, basi haya yanayokutaka kukufanyika wewe, ili mradi usiolewe, au basi harusi yako itakuwa bukheri kabisa, na hakutakuwa kuna vituko na mitihani itakuondokea biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, nimerudi Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.